Mwanaume usiokuwa unajiheshimu, maneno una adabu wewe, una mke kabisa. Nipishe.
Rukia, sasa unaenda tena wapi mura? Yaani mika na niuzi. Wakuria haturiariagi bana. Ila tatizo ni Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Kama kana hesabu mbao za nani? Ila Mbigili naye tamaa tamaa tu. Unakula pazuri kama pale, afu unakuja unamfuata mama Nyangeta, mtu ameshazaa. Mtakuja mchukue maugonjwa ya zinaa. Sema fresh nitakupata tu. Rukia.
Ah, mpwa wangu, mimi ni mjomba wako, na mimi ujio wangu sijaja kama mama yako anavyokuja. Hapana, naomba unieleze kwa kina, huyo ujauzito ni wa nani? Naambie mjomba wangu. Ah, mjomba, zungumza, kuwa huru. Hmm? Hebu jiulize, hapa nimekuja na zawadi yako, labda hii unaweza kuwa unaifahamu.
Ndio.
Ni nini?
Ndizi sukari.
Vizuri, hii ni ndizi sukari, lakini ukiwekea limau inakuwa chachu, sio sukari tena. Hii ndizi sukari ukiwekea pilipili sio ndizi sukari tena. Namaanisha ni sawa wewe hapo ulipo na hicho ulicho nacho ni sawa na ndizi sukari, kwa maana ni jambo jema sana kupata mtoto, lakini unapopata mtoto hana baba huwa ni changamoto. Ni sawa na ndizi sukari ukaiwekea pilipili. Hebu kula mjomba, kula kwanza upate utamu wake, alafu unieleze kwa kina mjomba.
Ngoja nikufungulie tuingie.
Mimi hata sikai. Yaani sikai kabisa. Mama Nyangeta, mimi unajua kama mume wako mimi namheshimu sana.
Sinajua kwa sababu ni shemeji yako nyo.
Ninamheshimu sana. Yaani tabia aliyoifanya kwa kweli mimi sijaipenda mimi kama mimi. Yaani sijapenda kabisa.
Tabia gani nyo?
Hivi baba Nyangeta kufuata kuja kunitongoza mimi. Mimi.
Baba Nyangeta wangu, utamu wangu, sukari yangu nyoka imekutongoza wewe.
Baba Nyangeta huyo huyo nemjua mimi, mme wako wewe.
Rukia, narudia mara mbili mbili na maana yangu nisije nikaua nikapata kesi ya bure kumbe unamsingizia Razizi.
Yaani ndo hivyo. Mimi ujumbe wangu nilikuwa ndo huo. Huyo mume wako mwambie asiyekuwa na heshima ajiheshimu. Masala ya kwamba binti baba anatembea anasimamisha, mwambie akome kabisa. Akome. Na sitaki hayo mazoea, mimi ninaondoka. Ile ujumbe wangu mimi ndio huo.
Nenda Rukia, umeshamaliza. Sasa baba Nyangeta na yeye uko kafata nini? Kimtu chenyewe kigonye chembamba nyoko, yaani mifupa mitupu. Yes, baba Nyangeta kwa hiyo kila siku anaponiambiaga mimi vitu vyake, vitu vya Harmonize, ila kazuri. Jamani, si vitu vyake ni mimi. Baba Nyangeta ukirudi leo.
Machozi yanavyotika, hakuna neno, hakuna mfariji. Kimya changu kinaongea mengi, kimya changu ni wimbo.
Usiosikika la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika kimya.
Unasikia ilivyo tamu?
Ndio.
Ukiwekea pilipili ni hatari sana. Hebu niambie mjomba.
Mjomba, hata mimi natamani kumtaja aliyenipa ujauzito, lakini hata mimi simkumbuki vizuri, maana mimi mwenyewe alinivamia.
Unaweza ukaniambia hata kama hukumbuki vizuri, inapaswa sasa ukumbuke. Kumbuka hapo kuna mjomba wako, sio mama yako tena wa kupiga. Labda kuna kitu umejaribu kutafakari na kukumbuka.
Mjomba, mimi hata sina muda hata wa kufikiria kumkumbuka huyo mtu, maana mama amekuwa kila mara ananipiga sana, kwa hiyo siupati huo muda wa kumfikiria.
Mjomba, lakini usifanye kwa sababu hiyo ya kupigwa.
Sawa, nitakapokaa nikifikiria, nikimkumbuka huyo mtu nitakwambia mjomba.
Basi sawa, nitaongea na mama yako asirudi tena kukupiga piga ovyo, ili uweze kukumbuka vizuri. Kumbuka wewe bado ni mwanafunzi, una ndoto zako, eh? Kumbuka uliwahi kuniambia unataka kuwa daktari. Sasa ukikaa kimya tayari udaktari umekoswa. Ni wakati sasa wa kuweza kuzungumza ili upate msaada, utimize ndoto zako mjomba. Kwa wakati mwingine, eh?
Kama machozi yanavyotika, hakuna neno, hakuna mfariji. Kimya changu kinaongea mengi. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika.
Mwalimu, swala la mdogo wangu bado linazidi kunichanganya, kwa sababu nilikutana na mama Sesi akaniambia mdogo wangu ametoroka, ila mimi nahisi kuna mpango tu wanatengeneza. Yaani sielewi nifanyaje, nimsaidiaje mdogo wangu.
Kwa hiyo mpaka uone maji yamekufika shingoni ndo nitafute, au sio? Mimi nilikwambiaje? Eh? Niliahidi kukusaidia ila nitakuwa ujiongeze. Lakini kwa naomba kwamba mkono mtupu haulambwi na mali bila daftari huisha bila habari. Yako wapi? Acha mdogo wako anye gerezani. Na inawezekana aongezwe miaka. Nafikiri wewe mtu mzima mwenzangu unashindwaje kujiongeza? Ka kitu kadogo tu hapo. Kwenye kiganja hapa hapa akajai hapa. Eh? Alafu ni swala muda tu. Eh? Kabla unaona una namna gani unasuuza nini fresh anarudi upya. Kwani wewe kuna mtu utamhadisia kwamba moja mbili tatu?
Mama Nyangeta. Mama Nyangeta nyoko. Fungua bana, unajifungiaje mchana kama huu?
Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu nyoko humu ndani. Sasa naona umeamua ujilete mwenyewe. Hivi baba Nyangeta, Unatoa hapo mingongoro yako hiyo kongoro zako hizo nyoko, unaenda kumtongoza Rukia zidemu ambigiri nyoko. Kwa hiyo na wewe unataka urithi tabia za mbigiri nyoko. Anapokuja kuniomba ichome chome. Baba Nyangeta humo ndani nakupa. Nakupa mume wangu. Ichome chome. Oh, nachelewa kazini, nimechoka. Oh, sijui kumbe unataka vitu vya Rayvanny na Mario Paura. Mimi tena vya Harmonize baba umenichoka. Yaani baba Nyangeta mimi kila siku nakupa humu ndani mpaka kuna mtu anachoka ila anajilazimisha. Au ndo unataka waje wa yale ya maunga yako, si ndo unataka ufuge misukule nyoko? Alafu naongea linaniangalia tu kama halina akili vizuri. Baba Nyangeta. Kwanza waga kuri hata tuli. Ila wewe unaniliza mimi baba Nyangeta. Ushashika matako ya simba afu simba mwenyewe kumbe ni dume.
Mama Nyangeta bwana. Yaani wivu tu kila muda. Ndio maana umekaa zako huyo hapo mlangoni mpaka na likisu, si unataka kukata kachumbari, kumbe tatizo ni mimi, si narukia.
Mimi ndo mwalimu. Alafu mazingira yangu mimi nishatengeneza kabisa, mdogo wako angekuwa uraiani sasa hizi. Lakini kwa sababu anaona wewe pungazeze namna gani vipi? Fresh. Acha afie gerezani. Shida na lori kubwa sana kama nyumba. Kakitu kadogo tu aka. Swala la muda. Kati mtu kati najipigia vyangu pasi zangu nini aje ni aje vipi fresh. Magoli. Sasa mdogo wako angekuwa uraiani huko anakula misuba ya kutosha, maisha angeendelea. Lakini unaona namna gani ukanikunjia lilo kama pini. Acha hizo.
Mwalimu, kwa sasa nipo tayari kwa chochote. Utakavyoniambia mimi nakubali.
Kwa sasa uko tayari kwa chochote? Baada ya maji kufika puani, sasa alikuwa shingoni afika puani, au sio? Sikia nikwambie. Sasa hivi sina muda. Alafu ishachelewa. Na maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Kuna kitu ninacho sasa hivi. Kitu changu ni mazingira yangu. Kiambia bwana wanigei mambo yangu nini fresh chap kwa haraka. Sio wewe. Sikia. Sasa hivi mimi fresh na mazingira yangu sukari sukari yani. Lakini kwa sababu uliona limali namna gani wakati mali ghafi hiyo, lisklepa hiyo, vyuma chakavu. Kana mavulo wenzio makula chuma.
Mimi siwezi kuwa na tabia hiyo mke wangu. Wewe sema tu kawivu kana kusumbua huko, sio nini unaanza kuji. Mbona wewe unanichiti mara kibao tu unaingia bafuni kuru unakojoa unachunguliwa tu, mbona mimi sijawahi kukulalamikia? Lakini leo hii wewe tu kusikia tu maneno kidogo tu unaanza kuongea. Wewe sema tu unautaka. Kila muda linahitaji mapenzi nyoko. Sasa unataka kuniambia mimi sio niende nikakuchiti na nani? Mimi mwenyewe nakustiri tu. Sasa huo mwili wako mimi tungeweza kuwa pamoja wewe mama.
Sasa baba Nyangeta wewe kwa uzuri gani Rukia kutaka wewe? Mimi mwenyewe nimekustiri tu. Mama Nyangeta yule unaona kabisa amenizidi. Akitembea vitu vyake vinaenda kabisa hivi, unaona kabisa, unafikiri mimi nitaamini baba Nyangeta? Yaani mimi nilipo chibonge kare kagonye sagara kunizidi mimi, kanataka kuingia ndani kwangu. Baba Nyangeta tumeanza kulalia gunia. Mama Nyangeta leo wewe ukwenda kabisa kule hapo ti alinitaka mwenye kwa uzuri gani mme wangu wakati mimi nimekustiri wewe?
Basi sawa, usilie mke wangu, unasikia? Wewe twende tu ndani nikakupa unachotaka, lakini mambo ya kusimama hapo kama komando kipenzi, umesimama na likisu lako, mimi sio manyanya ya kunikatakata bana. Unajua sisi kule Msoma kule tumeacha mambo mengi.
Sasa baba Nyangeta, Hapo kwenye kuichoma choma nyoko.
Hebu tangulia twende ndani bana.
Twende ndani nyoko.
Nisubiri nivue viatu bana.
Haya baba Nyangeta bwana.
Yaani ila aha.
Mwalimu, kwanza mimi niseme asante kwa kuweza kukabidhiwa jukumu la binti yangu Sesi na ukalikubali bila kipingamizi. Ninaomba kama ambavyo nimepata sifa zako mwalimu mwaminifu, mwalimu ambaye unasimamia haki za watoto ili waweze kuendelea na masomo, basi Naomba simamia jukumu la binti yangu kama ambavyo umesema kwamba ulikabidhiwa. Uhakikishe binti yangu anaendelea na masomo. Nitashukuru sana mwalimu, kwa sababu binti yangu naamini ana ndoto nyingi. Alikuwa ndoto za kuwa daktari, lakini baada ya kupata ujauzito ndoto zake ni kama zinafifia. Amekata tamaa, anaona kama maisha yake yameharibika. Lakini bila shaka kupitia wewe binti yangu atasoma. Mimi kama baba yake niko tayari kupambana kwa kila hali mpaka nihakikishe binti yangu anatimiza malengo na ndoto zake. Nisaidie mwalimu.
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Bila shaka unafahamu tu kwamba kuna mwalimu amekuja kushika nafasi ya Madam Wendy ambaye jina lake la uji alikuwa anaitwa Madam Tina, nilikuwa nikimfahamu kwa jina hilo. Mimi naitwa Mwalimu JJ. Ni mwalimu ambaye na CV zangu kubwa za kiinternational. Hivyo basi kutokana na maagizo aliyoacha Madam Wendy juu ya swala binti yako Sesi, nikaona itapendeza vizuri nikija nyumbani kwako tuonane, tujadiliane tunamsaidiaje binti yako ili aendelee na masomo. Kwa bahati mbaya sikukukuta, nikamkuta shemeji ambaye ni mkeo. Tukajaribu kujadiliana juu ya hilo swala, nikamwahidi nitamsaidia, ila kutokana na ushirikiano atakaokuwa ameonyesha ili tuweze kufanya ili swala la mwanao lio jepesi. Ninavyotambua Wizara ya Elimu kule wanasema kwamba ukitaka cha uvunguni sharti uiname.
Mama, usijali kuhusu mdogo wako. Kuna mtu nimempa hiyo kazi aifuatilie kwa umakini zaidi. Namwamini sana huyo mtu, atafanya kazi yake kwa usahihi zaidi, wala usiwe na hofu.
Nitashukuru sana rafiki yangu, japokuwa nimeanza kukata tamaa. Nilienda kwa Mama Sesi. Mama Sesi akaniambia mdogo wangu alitoroka walipokuwa njiani. Hadi sasa najiuliza mdogo wangu atakuwa wapi, anaishije? Yaani sielewi rafiki yangu nifanyaje.
Lakini usijali, naamini siku moja ukweli utajitenga na uongo, tutajua mbivu na mbichi. Najua siku moja ukweli utajulikana, kama kweli Bravo anahusika au hahusiki. Kwa hilo ondoa shaka.
Haina shida rafiki yangu, nitashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, tupo pamoja.
Kuinama? Hapa mwalimu sijaelewa. Kivipi?
Hauwezi kunielewa mpaka nikueleweshe. Au kauli nyingine wasema mkono mtupu haulambwi. Hivyo basi kiasi kitakachohitajika kule katika Wizara ya Elimu si chini ya milioni 5.
Mwalimu, milioni 5? Mbona parefu? Tena parefu kweli kweli. Kwa usawa huu wa mama. Sidhani kama itawezekana. Lakini mimi huko bondeni na mashamba niko tayari kuyauza, japokuwa na hakika hawezi kufika milioni 5, lakini angalau hata nusu inaweza kafika. Sasa nenda kawaambie angalau nitangulize nusu kidogo, ili mtoto wangu aendelee na masomo huku nikitafuta nyingine. Utakuwa umetisha mwalimu. Kama vile ambavyo Madamu Wendy amekuamini na kuja kukabidhi hili jukumu la binti yangu, nina hakika utasimamia vizuri haki na binti yangu atasoma bila shaka. Si ndio mwalimu Madungulo? Samahani. Mwalimu JJ.
Baba Sesi, kuna mambo haya matatu. Atoe mimba ili endelee na masomo. Aidha abaki nyumbani. Vinginevyo utoe hiyo milioni 5 ili tufanye mazingira hapa kati ili aendelee na masomo. Sijui unanielewa? Lakini hapa hapo isitoshe, jua hilo swala ili tulichimbe kiunaga ubaga kuhakikisha binti yako anaendelea na masomo, inahitajika ushirikiano kati ya mke wako na mimi ili mambo yawe sukari sukari. Sijui unanielewa?
Tindo, unajua nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana kama mkuu wangu wa kazi, lakini level uliyofikia unavuka mipaka. Wewe ndio kwenda kumtongoza demu wangu Lukia? Unajua kama ni shemeji yako yule bro? Au unataka tuvunjane heshima? Eh?
Leo ndo nimeamini misemo ya wahenga kwamba mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi nyoko, ila sio kumfadhili mtu utavuna gubu. Leo hii wewe ndo wakuja kuniambia maneno kama hayo. Haya, mimi nimekuja kuambiwa na mama Nyangeta umemtongoza, lakini mimi nimekuja kusikia kwa masikio yangu mwenyewe. Umekuja pale nyumbani unagonga mlango, eti unaanza kumwambia eti kama baba Nyangeta hayupo tuingie tu ndani kidogo. Hivi unatumia akili kweli wewe? Sasa acha kujisahau. Na hili sasa nadhani litakuwa limefikia mwafaka na hitimisho. Na huu mwaka namshukuru Mungu nimevuka salama 2025. Sasa sitaki u best friend, sitaki u partner, wala sitaki u relation, yani namaanisha mahusiano. Mpaka status kwangu ukiingia utakuta hayo mambo. Hivi wewe kweli ni mtu unajitambua kweli wewe? Sasa yani unanichanganya.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hata mimi hicho kitu nilikuwa nakitamani. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Kwa sababu naona unaanza kuvuka mipaka sasa. Sawa. Wewe dini na mama Nyangeta wako na mimi niachie mpenzi wangu. Ujue tumekutania wapi mimi na yule. Sawa?
Sawa. Kuanzia huu muda tunaozungumza mimi na wewe sio marafiki tena. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Tukutane ofisini tu. Ila tukiwa mtaani unijui sikujui. Ulitaka nisimtongoze demu wako na wakati wewe umenitongozea mke wangu. Yaani tukitoka hapa ukiniona nione kama komeo la mlango bila kufuli. Ukinisogelea vita ni vita mura, nitakuchinja hata kisu.